Wale ambao wanaona kwamba wale walingania fikra za Kimarekani tu, sidhani kama nyinyi mliohudhuria hapa na akili mlizokuwa nazo na Allah amewaneemesha na ufahamu, mtaweza mtu kumkubalia kwa fikra kama hizi. Ni mambo ya irjaf, na yule atakayezungumza neno, Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua ukweli wa mambo na atakuwa ni shahidi mbele ya Allah kwa lile alilolisema, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa haya yote tunayozungumza, amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema aimma kina Imam Ahmad na kina Imam Shafi na wengineo, Al-Qadhi Iyadhi. Ikiwa maneno haya yote yameandikwa na Marekani, basi dini hakuna tena, hakuna tena dini. Sasa hizi aya tunazosoma zizingatiwe. Je, mtu anaweza akasimama akafanya dawa bila ya kuwa na ilmu? Jawabu ni hapana. Je, mtu anaweza kufuata utaratibu usiokuwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu ni hapana. Sasa nasema hivi ili kumalizia huu muhadhara, lile swali la jana niliahidi kwamba ndio itakuwa kipengele na muhadhara huu ambao sasa nitabainisha mukhalifun. Yani hapa nimezungumza kwa ujumla. Naam, lile swali halipo tena. Naam. Ilikuwa kutablighi, lakini zile nukta mtu limetoa swali kutoka huko nje. Sasa hatujui ni katika wao au si katika wao, lakini swali limeulizwa. Mnyamaze. Ha? Nadhani hapa kuna swali ambalo linafanana na jana. Tutaunganisha na swali la jana kwa sababu sijui limeruka vipi lile. Anasema ni swali limeulizwa, Neno tablighi ni kundi au wafikishaji, na walichozusha hasa ni kipi? Na huu umma uliopotea tuendee vipi kuukumbusha katika akida sahihi? Khulafai Rashidin waliendea umma katika masala ya dini au waliwafikishia umma katika mimbari? Sheikh, naomba unijibu kwa sababu hiyo ndiyo njia ya peponi. Umeelewa? Neno tablighi ni kundi au wafikishaji, na walichozusha hasa ni kipi? Swali liko wazi nadhani. Na huu umma uliopotea tuuendee vipi kuukumbusha katika akida sahihi? Khulafai Rashidin waliuendea umma katika masala ya dini au walifikishia umma katika mimbari? Tano, ndio anamalizia nasaha yake, na Sheikh, naomba unijibu kwa sababu hiyo ndio njia ya peponi. Sasa sijajua hiyo, yani hilo swali ndio njia ya peponi aliyozungumza na swali hilo, au hilo jawabu ndio njia ya peponi. Lakini Allah ndiye anayejua alichokusudia huyo aliyeuliza. Allah ndiye anayejua. Nasema hivi, ni swali limeulizwa. Nasema wallahi wa billahi, swali hili sikuliandaa mimi. Mimi sijaandaa swali hili kwa sababu kuna watu wana mambo ya kisiasa wanayotumia namna fulani, siku fulani wanazitumia. Mtu andaa maswali yake anakuja nao alafu auliza kama vile auliza ili apate njia ya kupitia. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, swali hili limekuja hivi hivi kama lilivyokuja jingine jana. Sasa mimi nikiulizwa nasema sinyamazi, na ninasema vile ninavyofahamu. Sasa kabla sijajibu swali hili, mimi nataka nikuelezeni jambo. Nakumbuka katika Ramadhani, yani baada ya Ramadhani iliyopita, katika mwezi wa Shawwal, katika kipindi cha sita cha Shawwal, yani mwezi wa Shawwal, ndani ya mwezi wa Shawwal, kwanza kabla ya hapo nataka nikuwapeni picha, hiyo picha itawapeni jawabu la swali hili. Siku moja nilikuwa mimi nina darasa yangu ya baada ya magharibi, mara nyingi kutoka Jumatatu mpaka Alhamis nasomesha Sahihu al-Bukhari katika hii markazi yetu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nasomesha Sahihu al-Bukhari.
Sasa nilikuwa nasomesha kitabu al-ilm, nakumbuka hivyo. Nikazungumza katika kuelezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ilmu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema na mengineyo. Tukatumia aya hizi na nyinginezo na mengineyo katika akwali za wana wachuoni katika kuhamasisha watu katika ilmu. Wakati ni wakati katika darsa waliingia ikhwa, yani ndugu katika jamaa tabligh, wakaja msikitini. Nadhani walikuwa wako mbali, wakasikia darasa wakaja wakakaa. Wengine hawafahamu. Wakasikiliza darasa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikawa natilia mkazo katika suala la elimu. Na mimi najua wote waliokuwa wamekuja pale hawakusoma. Nilipomaliza darasa inaonekana kwamba kama vile imepatikana taathira fulani kwa wao. Tukaswali al-isha, tulipomaliza mimi nikawavuta pembeni. Nasaha, nikawa mimi nawatilia mkazo zaidi, nawaambia amali bora zaidi kwenu nyinyi kuwa hivi sasa ni kukaa kusoma kwanza. Kwa sababu utakapokuwa umewaona watu mathalan hawaswali, watu hawataki kuswali, halafu wewe hasira zikakupanda na raghba ukawaamrisha swalini, hawataki, si ndio? Wewe kwa hasira tu ukaamua msikitini ukaswali bila ya udhu wala kuelekea kibla mathalan, waswali tu, hawataki kuswali huko, bila shaka utakuwa huna swala, sio? Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kuswali lazima ufuate utaratibu wa swala, si ndio? Kuna taratibu na sharti uzitimize. Kwa hiyo hata vile vile ukiwaona watu waingia katika maasi, wengine hawataki kulingania, ni lazima ufuate utaratibu wa nini? Wa ulinganizi. Haina maana tutakurupuka tu utafanya kitu hicho. Sasa nikawaambia kuna uwajibu jamani, sisi tusome, tuwafundishe watu kielimu, tuwafundishe watu. Tukifika mahali msikitini, mtu akaa anawasomesha watu ilmu, na watu wanamjia, wanasoma ilmu ya kisheria, wanajua swala, wanajua ibada zote kwa ujumla kielimu, kwa dalili. Huo ndio utaratibu. Tukazungumza, tukamaliza mazungumzo yale, alhamdulillah, tukapiana mikono, wakaondoka wale ikhwa kwa uzuri tu, kwa sababu si kuna sihiana au kuna vibaya, kuna sihiana. Sasa kumbe yale maneno yakawa yanawakera katika nyoyo zao, kwa maana kwamba yale yalizungumzwa ni kweli. Nasema hivi, haya ninayozungumza Allah ni shahidi juu yangu na kwamba sijapotosha, sipotoshi, na haya nitakayozungumza sipotoshi, na wala yani sisemi uongo katika hili, na niko tayari katika haya ninayozungumza. Huyo anayehusika kama atakana, basi tuwapishane, tufanye mubahala. Fanaj'alu la'nata Allahi 'ala al-kadhibin 'ala adh-dhalimin, tuape kwamba laana ya Mwenyezi Mungu imshukie mtu muongo, yani tufanye mubahala. Basi wale vijana wakakaa mpaka ilipofika mwezi wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani wakaja, ukaja ugeni wa vijana wa tablighi na kiongozi wao mkuu ambaye yuko hapa Dar es Salaam, simtaji kwa maslahi fulani, pamoja na kwamba katika baadhi ya maeneo nilimtaja, lakini hapa sitaji. Wakaja naye mpaka nyumbani kwangu ninapoishi kabla ya maghrib, yani baada ya asri, tukasalimiana vizuri, karibuni wageni, wakakaa, tukaanza mazungumzo. Alakhi yule akaanza mazungumzo moja kwa moja, akanitajia mahali aliposoma hapa Dar es Salaam kwa shekhe fulani na shekhe fulani, nimesoma markazi fulani, kule kulikuwa na shekhe fulani na shekhe fulani, kisha mimi nikaenda nchi fulani, yani Pakistani, nikakaa miaka 10, nikasoma hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Akaeleza aliyoeleza, kisha akasema mimi nawashangaa, yani si kwamba nanukulu neno kwa neno lilivyo, nanukulu yale maana ya maneno, lakini nahakikisha nitafanya uadilifu, sitopotosha chochote, nitazungumza kwa ufupi, maana mazungumzo yalikuwa marefu. Sisi tutashangaa baadhi ya watu wanapinga hii jamaatu tabligh, na hii ndio dawa ambayo ni dawa iliyo na baraka. Hakuna dawa ambayo inaweza kumtoa mlevi baa ikamleta msikitini kama dawa hii. Hakuna dawa iliyo na wafuasi wengi kama dawa hii. Hakuna. Akaeleza mambo mengi mpaka akafikia kusema, mimi niliwahi kusafiri kwenda China kwa ajili ya dawa. Tukafika kule tukatafuta mwenyeji wetu, mwenyeji tukamwambia tukusanyie watu, tukatafuta baadhi ya watu. Kumbe China kuna Waislamu tena wengi.
Asema tukafika mahali tukapata Waislamu zaidi ya 400. Mpaka kuna bwana mmoja akauliza, hawa Waislamu wote wamewatoa wapi wa China hawa? Akamwambia, kwa sababu wewe huja watafuta, wewe ukija huko utafuta machuma tu, lakini wapo. Anasema tukapiga dawa pale tukamaliza, kundi likakatika likaenda Nigeria kwenye jitimai kwa China. Asema mimi sijapata faida, yani faida niliyopata China yashinda faida niliyopata Makka, kwa sababu pale Makka ukifika katika Al-Kaaba kuna watu wengine wanatongozana kupitia simu. Wallahi wa billahi, katamka maneno haya. Kwa hiyo pale katika Al-Kaaba kwenyewe pia kuna watu wengine wanatongozana kupitia simu, lakini China imepata faida kubwa mno. Mimi naona hakuna tofauti, sijui hii Ansar Sunna, sijui Salafi, sijui na nini, yote ni kuwagawa Waislamu. Waislamu wote kitu kimoja, na hii ndio dawa imekusanya watu wote. Akazungumza aliyozungumza, mimi nimesikiliza kwa umakini. Alipomaliza ilikuwa bado kama dakika 5 hivi kufikia wakati wa adhana ya magharibi. Mimi nikamuomba yule ndugu, nikamwambia mimi nina mengi ya kuzungumza juu ya hayo uliyoyasema, lakini muda wangu haunitoshi. Kwani ninachowaomba, twendeni tukaswali, tukimaliza sala tutarudi hapa. Mimi nami niseme nikueleze ule msimamo nilionao mimi katika hayo maneno niliyosema, na kwa ujumla mimi sifichi, si elimu, si dini. Yule bwana akasema hapana, tuna mauidi na watu kwa sababu watu hivi. Yule kijana aliyemleta katika watu wale waliokuwepo siku ile katika ambao nimewanasihi, akamwambia hapana shekhe, itakuwa si sawa sawa, tumsikilize na huyu naye asemaje, ana maneno kwa sababu alitunasihi na sisi tumemsikia, kwa hiyo tusikilize na yeye, tuende tukaswali, alafu tutakuja hapa insha Allah, insha Allah, insha Allah tukaanza tukuswali. Tuliporudi baada ya iftari kidogo, tukaanza mazungumzo yetu. Nikamwambia mimi binafsi ni katika watu wanaopinga jamaati hizi zote, mimi hapa, na pia nyinyi nawaambia hivyo, mimi napinga hizi jamaati hizi, nazipinga ambazo haziko katika mstari wa sawasawa, nazipinga kama alivyozipinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na kama alivyopinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikamwambia nataka kitu kimoja, mimi haya ninayozungumza naitakidi kwamba ndiyo haki kwa hoja nitakazozitoa. Sasa kwa sababu ikiwa mimi nimeongoka ninayosema ni kweli, basi bila shaka nina haki ya kuyazungumza na nina haki ya kushikamana nayo. Ikiwa ni ya kimakosa, hebu nihamishe kielimu, nitoke hapa nende mahali pengine kielimu. Unihamishe kinini? Kielimu, na si kwa hamasa, kwa sababu matatizo makubwa kabisa watu wengi wakisimama huzungumza kwa hamasa, kwa kutumia hisia za watu na si katika misingi ya kielimu. Toa data za kielimu. Leo kusema watu wengi wamefuata, watu wengi sio hivi, watu wengi tusizungumze katika namna ya kihamasa. Hebu tuzungumze jambo kwa misingi ya kielimu. Sasa mimi ninachoomba, kama niko katika dhalala nitoe. Si ndugu yako Muislamu nimekuja nifanyia ziara, walillahi alhamdu, nimefurahi. Sasa mimi katika itikadi yangu na itakidi ya kwamba watu wowote wa sampuli yoyote wenye kulingania, ikiwa hawatolingania kwa mujibu wa misingi wa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hata wakilingania bado watakuwa wana makosa. Hata wakilingania watakuwa bado kwenye makosa. Ina maana kwamba wana ulazima wa kufanyaje? Wa kujirekebisha, warekebishe pale walipoharibu. Sasa nikasema mfano, mimi ninavyowafahamu nyinyi, sikutaja mambo ya Lahori wala wapi wapi, vile mimi ninavyowafahamu nyinyi katika dawa mnazozifanya, hamjiepushi au hamkatazi shirki al-akbar, kwa maana hamkatazi ushirikina. Mtu anaweza kusema kama mimi sijakataza, sikataza wewe au mtu mwingine. Katika misingi ya dawa watu waende pale ambapo ameanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio misingi ya dawa inapokwenda. Yani mathalan mtu anafanya ushirikina, mtu huyo huyo anafanya mambo ambayo ni ya bid'a, mtu huyo huyo anafanya maasi, pengine ni mzinifu, amepanga na mwanamke wanakaa bila ya ndoa.
Au mfano mwingine, mtu umemkuta amekaa baa anakunywa pombe, kashika glasi kwa mkono wa kushoto anakunywa. Ina maana ukifika pale utawaambia ndugu yangu kunywa kwa mkono wa kulia. Mtume swalla salam amesema kwamba unapokula au unapokunywa basi kula kwa mkono wa kulia, kwa sababu mkono wa shetani anakula kwa kushoto. Au utamkataza pombe kwamba aslan asinywe pombe. Si mnanielewa? Sasa umekuta mtu anafanya shirki al-akbar, na bila shaka inafanyika, na haya ni matabiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaabudu mizimu, watu wana itikadi za kishirikina katika maneno yao, watu wanaapa kwa majina yasiyokuwa Allah tabaraka wa taala. Mtu anaapa kwa baba yake, baba yangu vile au mama yangu vile, mama yangu nimfanye mke, limetokea jambo Mtume. Kuna watu wasema hivyo, yani wanataka istighatha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Watu wengine wanaleta adhkari zao na nyiradi zao, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi' al-karami, na mingineyo. Ina maana watu wanafanya irtikabu ya shirki. Isitoshe, kuna watu wengine wanaswali wakielekea makaburi na kuswali katika misikiti yenye makaburi. Na vile vile nilivyolahidhi nikamwambia nyinyi ikhwa mliokuja hapa, nakumbuka mlikuja kuna msikiti na makaburi, nyinyi mkaingia mkaswali na mkakaa pale. Na zimekuja hadithi mutawatir, nikamwambia hadithi ya Jarir bin Abdullah al-Bajali, hadithi ya Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi, hadithi ya Umm Salama, hadithi ya Aisha na wengineo, hadithi ya Ali bin Abi Talib. Hadithi ni mutawatir zilizokuja kukataza watu kuswali katika misikiti ambayo ina makaburi, kuswali mahali penye makaburi, kuyaelekea makaburi, lakini yote nyinyi mwayafanya na wala hamikatazi. Na dawa ya kisheria inaanza kwenye tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amempeleka Muadhi Yaman, akamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, wewe unawaendea watu katika ahli alkitab, falyakun au faltakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Huu ndio ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampa Muadhi kwamba unakwenda Yemen, wewe unawaendea watu wa kitabu, ukifika kule jambo la kwanza utakalowalingania ni la ilaha illa Allah. Na la ilaha illa Allah maana yake na shuruti zake na nguzo zake ni kuonyesha ni tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, watu wampekeshe Allah katika ibada. Sasa ikiwa hili unalivuka unakwenda wapi? Sasa haitoshi kusema Allah kaumba mbingu, Allah kaumba ardhi, katuteremshia mvua sisi bure, hakuna bili ya mvua. Allah tuteremshia sisi, atuwekea mwanga sisi tunaona katika wakati wa mchana, hakuna anayelipa bili. Allah tabaraka wa taala ametuwekea oxygen, sisi tunavuta hewa safi, na lao akikata sekunde moja sote tutafa. Allah kaweka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Tauhidi hii waliikubali wakina Abu Jahali na hawakuingia peponi na walikuwa makafiri. Qur'ani ndivyo inavyosema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, ukiwauliza kina Abu Jahali, kina Abu Lahab, kina Umayya bin Khalaf na wengineo, nani kaumba mbingu na ardhi, watasema nani? Watasema ni Lata wal Uzza? La, watasema ni Allah. Lakini kwa nini wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu pale waliposema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hao isipokuwa tuweka hawa watukurubishe kwa Allah tupate ukaribu, yani hawa ni katikati yetu. Au wakasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu kwa Allah, ndio wakakufuru kwa hili. Tumeelewana? Qur'ani ndivyo inavyotuambia. Sasa ikiwa wewe hili ulikatazi, wazungumzia rububia ambayo watu wanaikubali, tena hata wasiokuwa Waislamu wakubali kwamba kuna Mungu aliyeumba mbingu, aliyeumba ardhi na aliyetuumba sisi. Lakini je, hawashirikishi katika ibada zao? Hakuna wenye kuabudu mizimu, hakuna wanaozungumza maneno ya kufru na shirki katika ibada, si kwenye pombe wala kwenye nyama za nguruwe, la, wanafanya shirki ndani ya ibada. Kwa nini hatuwakatazi hawa kwanza? Na dawa yoyote ikiruka kipengele hiki haina mafanikio yoyote, haina baraka. Haya tuleta ikhtilafu, haiwezi kuleta ikhtilafu, na ikhtilafu hiyo ndio inatakikana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengwa na jamaa zake na ndugu zake, wakaja kina Bilali ambao si ndugu zake katika damu, Wakawa ndio ndugu zake katika imani, baba yake mdogo, baba yake mkubwa na ndugu zake wengine wote wakawa tofauti na wao katika nar. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kwa hiyo msingi huu kama tutauruka, bila shaka tumefeli. Jinsi ndivyo mnavyofanya, mwakimbia misikiti ya makaburi. Je, nyinyi mwayakataza haya? Haya katika misingi ni kwamba sisi haturuhusiwi kuzungumza mambo haya. Tayib, jambo jingine ni elimu. Mimi nasema kwamba mlinganizi yoyote atakayelingania bila ya elimu amekuwa katika dhalala. Ni kweli, balighu anni walau aya, unaweza kumwambia mtu acha pombe, si ndio? Acha zinaa. Lakini dawa haishii hapo, kwa sababu sisi tunazungumza dawa, na dawa inakataza shirki, dawa inakataza ufuska, dawa inakataza bid'a, dawa inaelimisha. Dawa si upande wa kushajiisha na kuelimisha. Twende ukaswali, haya nifundishe Mtume katawadha vipi, kaswali vipi, hujui. Kuna faida? Mimi nakuulizeni nyinyi, kuna faida? Umemtukua mtu huko alipotoka, twende ukaswali, matokeo yake wamfundisha adhkari, ndani yake zina shirki. Hajui Mtume katawadha vipi, hajui Mtume aswali vipi, swala ya Mtume swala, kwa sababu wewe mwenyewe hujui. Alafu wamkalifisha yeye aseme kwamba na wewe sema. Akitoka siku mbili tatu kashaimba maneno kahifadhi, naye asema. Je, hii ndiyo dawa aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na ndivyo inavyosema Qur'ani. Nikamwambia mimi naona tofauti kwenye Qur'ani. Qur'ani yatuhimiza sisi tutoke, tutoke twende wapi? Nikamwambia aya inasema hivi, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddini. Na ndiyo kazi tunaifanya sisi, tutakaa hapa watu wanakuja kusoma, yatafaqahuna fi ddini. Wakitoka hawa wanakwenda watu katika miji yao, wanakita nao vituo vyao, wanawasomesha watu dini. Ndio walimu wanaokaa wakasomesha madaris, wakakaa wanasomesha ilmu baada ya kusoma. Na hakuna dharau katika jambo hili, ukamwona kwamba huyu hafanyi chochote, wewe unayetoka kwenda mahali fulani na mahali fulani ndio fanya jambo kubwa, na huna elimu na hilo. Mnanielewa jamani? Haya maneno mimi nimeyazungumza, na hivi ndio hali halisi ilivyo. Natakikana hivi ndivyo tuende, kwamba ni lazima kwanza elimu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wake akaambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua. Kadhalika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipeleka katika miji, akipeleka wataalamu wakienda kufundisha kitabu. Kabla haja kwenda Madina alimpeleka nani? Alimpeleka Mus'ab ibn Umair al-Abdi, nenda Madina, akawasomesha watu Qur'an mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, nyumba zote za Madina watu wote wanasoma Qur'ani na nyumba zote zimekuwa za Kiislamu. Amekaa anawasomesha watu na akampeleka mtu mtaalamu. Wewe huna utaalamu, walingania vipi? Na hatua ya kwanza wewe ni kusoma. Umesoma wapi? Matokeo yake kuna maneno yanayozungumzwa kwamba hawa waliosoma hawa ndio waliopiga vita, hawa waliosoma hawa ndio hawataki dawa. Haya ni maneno ya tamthili ya kukimbiza watu wasisome. Ukisoma utabadilika. Na dawa yoyote ambayo hailinganii watu kwenye ilmu haiko katika haki. Dawa yoyote ambayo hailinganii kwenye tauhidi alkhalis katika ibada, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa. Hivi ndivyo watu walivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Tayib, tukiachilia mbali itikadi, nikamwambia masala ya itikadi, aina Allah katika itikadi, nikamwambia vile vile swala la umoja, nikayazungumza kama nilivyozungumza. Si umoja tu, lazima ipatikane tamayuz, watu wa umoja wao katika itikadi, katika mwelekeo, katika nikazungumza niliyozungumza ni mengi mengi niliyozungumza ambayo siwezi kuzungumza kila kitu. Nilipomaliza mazungumzo yangu nikasema sasa mimi haya niliyosema ndio naitakidi. Nimezungumza mengi, haya ndio ninayoitakidi ndugu yangu. Sasa kama kuna makosa hivi ninavyoitakidi kwamba watu fulani wafanya makosa kwa sababu wafanya jambo hili, hebu nirekebishwe, mimi nishamaliza. Wallahi wa billahi ushhidu Allah alladhi la ilaha ghairuhu, namshuhudiza Allah asiyekuwa, hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye mwenye kuabudiwa kwa haki. Achukua bakora yake sema jazakallahu khairan, tunataka istidhani shekhe, tunakwenda zetu, salamu alaikum. Huyu akatoka kwenda zake. Si mnanielewa?
Bila ya kusema chochote kwamba umepatia au umekosea. Sasa ile nukta ya kusema kwamba yeye amepata faida zaidi sehemu nyingine kuliko Makka nilisahau kumwambia, lakini si maneno ya sawa sawa, si maneno ya sawa sawa. Hata kama watu wanafanya uovu wa sampuli yoyote katika Al-Kaaba pale, bado Al-Kaaba itakuwa ni bora kuliko sehemu nyingine. Si Al-Kaaba ilikuwa ina masanamu 360, masanamu wote kutongozana, na Mtume alikuwa akienda kufanya ibada pale, na ndio afdalul biqai ala al-ard, bado ilikuwa ni sehemu takatifu kuliko zote katika ardhi, na ndio sehemu mubarak. Kwa hiyo haidhuriwi na uchafu wa mchafu. Huwezi kusema maneno kama maneno haya na walaki, na ndio maana tukasema kusoma, usijisemee tu maneno, usijisemee tu maneno, kwa sababu innal ardha la tuqaddisu ar-rijal, ardhi haiwatakasi watu. Mtu anaweza kaa yuko Madina, yuko na Mtume ni mnafiki, si walikuwepo? Wataichafua Madina? Hawaichafui, wajichafua wenyewe nafsi zao. Kwa hiyo si maneno ya sawa sawa. Kwa hiyo kuhusu kwamba tablighi ni kundi au jamaa, kuna mambo mawili. Kiistilahi hili ni kundi, jamaatu tablighi wa da'wa, liko kundi hilo. Na tablighi ni neno la Kiarabu, maana yake ni kufikisha, kufikisha. Sasa sisi tunazungumza hapa wale walio katika jamaa, katika kundi, ndio tunaozungumzia sisi kwamba katika suala la elimu wamelitupa mkono pembeni kabisa. Watakikana ndugu zetu hawa wakae wasome kwanza. Unapowachukua watu warudishe wakasome, wasomeshe ilmu ya kisheria, wakitoka waende mahali. Haina maana kwamba watu wasikatazane mema na maovu na wakamrishana, yaani wasikatazane maovu na wakamrishana mema, la. Lakini kile unachokizungumza hakikisha kwamba una elimu nacho. Lakini usivae kanzu ya dawa ukasimama mbele za watu ikiwa huna elimu. Haramun. Sheria ndio inavyosema, Qur'ani ndio inavyosema, ni haramu. Haramun alaykum, unaidhulumu nafsi yako. Kuna mtu anaweza kunipinga katika hili kwa hujja za kielimu, si kwa maneno tu. Tayib. Walichozusha hasa ni kipi? Kuna mengi yamezushwa, kuna mengi. Wache masala sijui ya kusema siku kutoka 40 siku 3 sijui. Haya ni mambo katika furua ambayo wengine unaona kwamba hayana uzito, lakini ni itikadi za batili zilizokuwa zimebebwa. Leo asimame akbar, yani asimame mtu ambaye ni mkubwa zaidi kuliko watu wote katika hilo jambo hilo analolingania hilo, tumuulize akida yake, itikadi yake katika baadhi ya mambo kwa mujibu wa kitabu na sunna, na kama walivyofahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie. Lakini vitabu vyao na maelezo yao kwa shahidi yako wazi na matendo yanashuhudilia juu ya hilo. Ni watu ambao hawachungi kuswali katika makaburi na mengineo na mengineo, na mambo mengi ambayo hayako sahihi. Hatuwezi tukayataja kwa ujumla, lakini yaliyozushwa ni mengi, kwa sababu kuna watu wana itikadi tofauti za Kimaturidia, Ash'ariyya, Chishtiya, Nakshabandia. Zote si itikadi za Ahli Sunna wal Jamaa na zimezushwa. Na huu mfumo wa kulingania bila ya kuanza elimu na hatua ya elimu pia ni mfumo ambao umezushwa. Kwanza elimu, kisha mambo mengine yanafuatia. Kadhalika huu umma uliopotea tuuendee vipi kuukumbusha katika akida sahihi? Bila shaka ni kama vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa akilingania kwa mimbar, na ndio kuwa ulinganizi wake mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipeleka wataalamu katika kila mahali, akiwapelekea watu au watu wakija kwake wakichukua wakenda kwao. Mfano, kuna mifano iko mingi, sio? Mfano wa watu wa Yemen alipotoka Wail bin Hujr al-Kindi na kundi lake walipokuja kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walitokea Hadramaut wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajifunza, kisha wakaondoka wakaenda kuwaelimisha watu dini. Mfano mwingine ni wafdu Abdul Qais, ugeni uliotoka sehemu za Bahrain, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, amurukum bi arba'in wa anhaakum 'anil arba', amurukum an ta'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Akaeleza aliyoamrisha, kisha akasema wa anhaakum an arba'in, nakukatazeni mambo manne, anhaakum anid dubai wal hantami wal muzaffati wan naqir. Asema ihfadhuhunna waballighuhunna man waraakum, maneno hayo yahifadhini, mwafikishieni waliokuwa nyuma yenu. Wakachukua ilmu wakayafikisha mambo yale kwa sehemu zao.
Sasa watu watakikana wachukue elimu alafu waende wakafikishe kwa watu wao, na si masala kukamatana na kusimamishana tu, si masala dini haiko namna hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipeleka watu au watu wakitoka kuja kwake wakienda wakichukua elimu na kurudi kwao. Kadhalika alikuwa akipeleka wataalamu kina Muadh. Muadh amekwenda kama mtaalamu, amekwenda kukaa kuwafundisha watu wa Yemen. Kadhalika Abu Musa al-Ash'ari akapelekwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia, yassira wala tuassira wabashira wala tunaffira. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Musa na Muadh bin Jabal. Nendeni huko, lakini fanyeni wepesi, msifanye uzito. Leteni bishara kwa watu, msilete tamthiri mkawakimbiza watu kwenye dini. Lakini kina nani? Ni Muadh. Muadh ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo katika masahaba wanashuhudia kwamba alikuwa ni katika ahlul ilmi, na kwamba siku ya kiyama wakifufuliwa maulama, basi Muadh ndiye atakayekuwa ameshika bendera ya ahlul ilmi madda alqadh, kiasi cha kuchukua jiwe ukarusha hivi, Muadh atakuwa yuko kule ameshika bendera akiongoza ahlul ilmi, wa wanawachuoni wote wanamfuata Muadh bin Jabal. Alikuwa ni alim, alikuwa ni alim. Kwa hiyo alipelekwa Muadh kwenda kusomesha. Kadhalika Abu Musa, kadhalika Mus'ab bin Umair al-Abdari, kadhalika Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Kwa masahaba walifanya namna hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya kazi hiyo. Lakini tunasema elimu lazima, yeyote mwenye kulingania na atakayekwepa elimu ataingia kwenye matatizo. Kwa nini? Kwani tunaona uzito gani kusoma? Hebu niambieni kwanza nyinyi, labda kuna kitu gani kinachowazuia kwanza wewe shika kulingania? Soma. Yaani kwa uchache Muislamu hajui kusoma hata Qur'an. Wadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id. Sasa wewe kama hujui Qur'an utalingania vipi? Hebu niambie, wewe utaleta kitu kipi? Falsafa gani utakayoleta zaidi ya Qur'an, zaidi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Utalingania kwa kipi? Na kama huna utaalamu utasimama utazungumza hadithi au maneno ambayo hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule mwenye kunizulia mimi kwa uongo na achague makazi yake motoni. Anasema lakini mimi sijazua, mimi nimenakili tu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ilivyo katika Sahih Muslim, man kadhaba alayya mutaammida au man qala alayya ma lam aqul fahuwa ahadul kadhibaini. Katika riwaya nyingine, fahuwa ahadul kadhibin, yule ambaye atasema yale ambayo mimi sijayasema. Mtume swalla salam amesema na hali ya kuwa kusema, si wewe uliyezua, umenakili, basi wewe ni mmoja kati ya hao waongo wawili. Sasa uone una matatizo, ina maana kuna haja ya wewe kujua kipi kimethibiti na kipi hakijathibiti kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wajibu huo. Sasa kama hukusoma utajuaje? Utawaidhi wapo watu vipi? Mnanielewa sijui? Sasa mtu msije akasema watu wapinga tablighi, yani tuzungumza kielimu. Wewe wasimama huna elimu yoyote katika dini, au wajua baadhi ya vitu, hujui itikadi sahihi, hujui chochote. Kwa nini usianze na hapo kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala? Asema kingetoka kikundi katika wao kiende kujifundisha dini, alafu kiwaonye jamaa zao na kuwalingania jamaa zao, watakaporudi. Usharudi? Umerudi kutoka wapi? Sasa kama hujarudi, mbona hutaki kwenda? Sasa watu waitumia aya hii kwamba watoke, lakini watoke kwenye nini? Kulingania. Utalingania vipi na waambiwa kwanza elimu? Ndio hapa tunapotofautiana. Jamaa, dhibitini simu zenu, zinatushawishi. Allahu almusta'an. Naeleweka? Yaani kuna mtu bado hajaelewa, natilia mkazo hapo. Kuna watu wengine wataondoka na ufahamu wa kimakosa vile wanavyotaka wao, kwa sababu tayari washakasudia jambo. Lakini sisi tutasimama hapa hapa kwamba dawa bila ya ilmu ni dhalala. Tayib, Khulafa ar-Rashiduna waliendea umma katika masala ya dini au walifikishia umma katika mimbari yote ilitumika. Yote ilitumika. Mimbari zilitumika na watu walifikishiwa, si ndio?
Unaweza ukawafikishia watu katika mihadhara ya wazi kama ni masokoni, sawa. Ukamfuata ndugu yako ukamlingania nyumbani katika jambo kadha wa kadha, sawa, yote ni sawa. Lakini sisi tunachokizungumza ni suala la elimu. Una elimu na unachokilingania. Leo mathalan wewe umetoka hapa umekwenda huko aksa dunia, mwisho wa dunia, dai wewe, ukakuta watu wana mushkil, ukawalingania, wakakubali, nataka kuswali shekhe, sasa twendeni tukaswali. Lakini mimi sijui kuswali. Kweli kama wewe hujui swala, utamfundisha swala gani? Hebu niambie wewe hujui chochote, wewe mwenyewe hujui kuswali, hukujitaalamisha swala, utajifundisha swala gani? Tayib, kwa hiyo makhulafa ar-rashidun walitoka kwa yote hayo. Sasa asema shekhe, naomba unijibu kwa sababu hiyo ndiyo njia ya peponi. Yaani nikasema sijui ni jawabu ndio njia ya peponi au swali ndio njia ya peponi au hiyo jamaa ya tablighi ndio njia ya peponi. Kama akiwa anakusudia kwamba hiyo jamaa ya tablighi ndio njia ya peponi, sisi nasema si sahihi, kwa sababu njia ya peponi ni ile ambayo wanapita watu kwa misingi ambayo ameainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunachowaomba watu si kwa maana wakae wasifanye da'wa. Ndugu zetu, jitoleeni katika kufanya da'wa, lakini fateni utaratibu wake. Kama hujui kusoma Qur'ani, kaa usome Qur'ani kwanza, jifundishe sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, ujue itikadi ya dini yako, dini yako yasemaje kuhusu Mola wako aliyekuumba wewe. Kuna mambo mengi, si lazima kwamba wewe uhifadhi Qur'ani kwa isome Qur'ani uijue, lakini ukasimama katika maana ya aya ni muongo. Hakuna maana ya aya, mafuhumu ya aya, mafuhumu hamna katika mafuhumu ya aya. Isome aya na watu wasomewe aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa awasomee watu aya za Qur'ani. Hakuna masala ya ujanja ujanja na bla bla hapa katika dini. Sasa sisi tunayopinga ni haya mambo ya ujanja ujanja. Sasa mimi naomba kama kuna swali la kujalizia katika suala hili lingeulizwa.